Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online kubwa zaidi. Ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, zipo taarifa nyingi sana, lakini pia ni utambulisho wa kocha mpya wa Simba ambaye kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba wameweza kumkaribisha kwa moja kati ya promo noma kabisa. Unakumbuka zile promo ambazo zilikuwa zinaandaliwa wakati wa utambulisho wa wachezaji, basi kuna moja hiyo kubwa ambayo wameweza kuiandaa kwa ajili ya kuweza kumkaribisha kocha huyu. Sasa watu wengi wamekuwa wakitoa maoni juu ya kuondoka kwa kocha wa viungo wa Simba na kuhusisha kile kinachoonekana kutokana na utimamu mdogo wa mwili wa wachezaji wa Simba, kutaka uongozi kuweza kutoa ajira au kumwajiri kocha mwingine wa viungo. Na habari ambazo ni nyingi sana zinasambaa kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii zilikuwa zinamhusisha aliwahi kuwa kocha wa viungo wa timu hiyo Adel Zrane kutoka pale Tunisia, ambaye aliwahi pia kuitumikia timu hiyo kwa mafanikio makubwa sana. Kwa sasa hivi yuko pale nchini Rwanda, lakini uongozi wa Simba umeweza kukaa kimya na hatimaye umeweza kumtangaza kocha Benchika ambaye taarifa zinaeleza kwamba Mwamba atakuja pamoja na kocha msaidizi pamoja na kocha wa viungo pamoja na yeye mwenyewe. Yani inakuja full package fulani hivi ambayo inakuja kufanya makubwa sana pale Msimbazi. Kwa hiyo unajua makocha wengine wote kusanya lazima wataweza kupewa mkono kwa heri na mikataba yao lazima itaweza kuvunjika, kwa sababu kwenye dunia sasa makocha wanapenda kuja na wasaidizi wao mara nyingi. Yani wale makocha ambao wamekuwa wanavutiwa sana kuja na wasaidizi wao wanatokea mbele tu. Hapa Bongo analetwa kocha mkuu, kocha mkuu anakuja kukutana na kocha wa viungo ambaye ametoka kule Somalia, kocha wa viungo analetwa pia anakaa pale, kocha wa magolikipa anatoka Burundi, wanakuja kuunda combination ambayo kila mtu ana aina yake ya ufundishaji. Lakini pale ambapo kocha mkuu anakuja na benchi lake zima la ufundi, lakini pia baadhi ya makocha ikiwemo viungo wa magolikipa na wengineo wengi, basi kuna namna ambavyo watu pia wanajuana. Unajua, ili uweze kufanya kazi na mtu fulani lazima kuna baadhi ya vitu ambavyo unaviona kutoka kwake, lakini pia combination, kukaa kwa muda mrefu, kujuana au kujua kwamba mtu fulani na kocha fulani amekuwa akitumia aina fulani ya mfumo na mimi nikiweza kuongeza jambo hili basi kuna kitu ambacho kinaongezeka kunako kwenye timu ambayo tunaifundisha. Hivyo ndo tunaona makocha wa mbele bana ni package fulani vinoma, wamekuwa wakitambua thamani yao, lakini pia wamekuwa wakihakikisha wanafanya makubwa kwenye kile ambacho wanakifanya kwenye timu husika. Unajua pia mishahara yao ni moja kati ya mishahara mikubwa kweli kweli, na wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho kinaendelea kwenye soka. Bwana, Eminent Official PMTZ underscore that's my IGNM. Make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PMTZ underscore that's my IG name, ni follow pale. Unyama unazidi kuwa ni mwingi zaidi na taarifa zote kubwa za kimichezo zinapatikana hapa hapa kupitia channel ya PM Online. Bwana, till next time. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online kubwa zaidi. Ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, zipo taarifa nyingi sana, lakini pia ni utambulisho wa kocha mpya wa Simba ambaye kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba wameweza kumkaribisha kwa moja kati ya promo noma kabisa. Unakumbuka zile promo ambazo zilikuwa zinaandaliwa wakati wa utambulisho wa wachezaji, basi kuna moja hiyo kubwa ambayo wameweza kuiandaa kwa ajili ya kuweza kumkaribisha kocha huyu. Sasa Watu wengi wamekuwa wakitoa maoni juu ya kuondoka kwa kocha wa viungo wa Simba na kuhusisha kile kinachoonekana kutokana na utimamu mdogo wa mwili wa wachezaji wa Simba, kutaka uongozi kuweza kutoa ajira au kumwajiri kocha mwingine wa viungo. Na habari ambazo ni nyingi sana zinasambaa kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii zilikuwa zinamhusisha aliyewahi kuwa kocha wa viungo wa timu hiyo Adel Zrane kutoka pale Tunisia, ambaye aliwahi pia kuitumikia timu hiyo kwa mafanikio makubwa sana. Kwa sasa hivi yuko pale nchini Rwanda, lakini uongozi wa Simba umeweza kukaa kimya na hatimaye umeweza kumtangaza kocha Benchika ambaye taarifa zinaeleza kwamba Mwamba atakuja pamoja na kocha msaidizi pamoja na kocha wa viungo pamoja na yeye mwenyewe. Yani inakuja full package fulani hivi ambayo inakuja kufanya makubwa sana pale Msimbazi. Kwa hiyo unajua makocha wengine wote kusanya lazima wataweza kupewa mkono kwa heri na mikataba yao lazima itaweza kuvunjika, kwa sababu kwenye dunia sasa makocha wanapenda kuja na wasaidizi wao mara nyingi. Yani wale makocha ambao wamekuwa wanavutiwa sana kuja na wasaidizi wao wanatokea mbele tu. Hapa Bongo analetwa kocha mkuu, kocha mkuu anakuja kukutana na kocha wa viungo ambaye ametoka kule Somalia, kocha wa viungo analetwa pia anakaa pale, kocha wa magolikipa anatoka Burundi, wanakuja kuunda combination ambayo kila mtu ana aina yake ya ufundishaji. Lakini pale ambapo kocha mkuu anakuja na benchi lake zima la ufundi, lakini pia baadhi ya makocha ikiwemo viungo wa magolikipa na wengineo wengi, basi kuna namna ambavyo watu pia wanajuana. Unajua, ili uweze kufanya kazi na mtu fulani lazima kuna baadhi ya vitu ambavyo unaviona kutoka kwake, lakini pia combination, kukaa kwa muda mrefu, kujuana au kujua kwamba mtu fulani na kocha fulani amekuwa akitumia aina fulani ya mfumo na mimi nikiweza kuongeza jambo hili basi kuna kitu ambacho kinaongezeka kunako kwenye timu ambayo tunaifundisha. Hivyo ndo tunaona makocha wa mbele bana ni package fulani vinoma, wamekuwa wakitambua thamani yao, lakini pia wamekuwa wakihakikisha wanafanya makubwa kwenye kile ambacho wanakifanya kwenye timu husika. Unajua pia mishahara yao ni moja kati ya mishahara mikubwa kweli kweli, na wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho kinaendelea kwenye soka. Bwana, Eminent Official PMTZ underscore that's my IG name. Make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PMTZ underscore that's my IG name, ni follow pale. Unyama unazidi kuwa ni mwingi zaidi na taarifa zote kubwa za kimichezo zinapatikana hapa hapa kupitia channel ya PM Online. Bwana, till next time,